Karibisha wananchi wote wa mkoa wa Arusha. Lakini zaidi ya yote, mchana tutakuwa na ufunguzi rasmi na ndugu zetu wa Azam wako hapa, tutakuwa live pia kwenye TV na tushafunga kamera za kutosha. Lakini pia tutakuwa na helikopta, kazi yake kuangalia wanavyokimbia hawa vijana. Kama kuna kijana atapata madhara, anabebwa anapelekwa hospitali haraka iwezekanavyo. Tunaitaka pesa, lakini pia tunataka uzima. Lakini pamoja na hayo yote, mtumishi wa Mungu amekuja hapa, ataweka baraka zake ili kwamba mashindano yetu yaende kwa amani na yawe salama na hatimaye tumpate mshindi. Na baada ya hapa tutaandaa makubwa zaidi, na baada ya hapo tunataka tuone Baba Mwamposa, vijana wa Kitanzania wanabeba bendera wanaenda. Kama ni South Africa tutagharamikia, kama ni kokote kule duniani tutapeleka wakwetu watakaotoka hapa Arusha kwenda kushindana, kama wanavyokwenda wenzetu wa mpira, kama wanavyokwenda wenzetu wa netball, watu wa riadha. Arusha tunataka tupeleke, na mwezi wa 9 kuna mashindano Morocco, tutapeleka kutoka hapa, wataenda Morocco kwenda kushindana. Kwa hiyo zaidi ya yote tunatarajia tutatafuta hizi pikipiki kubwa kama 10 ambazo tutakuwa tunawatoa wale ambao wanatoka kwenye pikipiki za kawaida wanahamia kwenye pikipiki kubwa. Kuwepo na graduation, watu wanavuka daraja moja kwenda daraja. Tumeona wako wazuri wanaendesha zile pikipiki za kawaida, tunataka nao tuwapandishe daraja waingie kwenye pikipiki. Samia oye! Samia oye! Mmefanya sana mazoezi na mashindano, na mwisho akaonekana kama ni mashindano ya kawaida na ya kitoto. Sasa nataka kuambia watu wazima tumeingia kwenye game. Lazima heshima ifanye nini? Iwepo. Hatutaki bodaboda waishie tu kuendesha na kubeba abiria. Nataka bodaboda wafike hatua wabebe bendera ya Tanzania na kuipeperusha kimataifa. Na michezo hii yenye nguvu kubwa na vipaji vikubwa haifanywi na watu waoga, inafanywa na majasiri, na majasiri wote Tanzania wanapatikana Arusha. Leo tumepata bahati kubwa ya kutembelewa na Apostle Mwamposa, na alipofika hapa Arusha nikamwambia kesho tuna mashindano ya Samia Motocross Championship. Akasema nipeleke nikaone ambako kesho matukio haya makubwa yanafanyika na kuandika historia ya mkoa wetu Arusha. Kwa hiyo tumekuja naye na nimemtembeza kuona maandalizi tuko nayo. Mtumishi wa Mungu Mwamposa, hapa yalikuwa ni maeneo vijana walikuwa wanafanya mazoezi, lakini uwanja ulikuwa na kiwango cha hali ya chini sana. Kwa wiki hii iliyopita kuanzia Jumamosi na ile Ijumaa tulikuwa na kazi ya kutengeneza. Na leo kama unavyoona uwanja wetu kwa uzoefu wao wameniambia ni wa pili kwa Afrika Mashariki. Wa kwanza huko Kenya, wa pili kwa Afrika Mashariki ni huu wa kwetu hapa Lakilaki Kisongo Arusha. Tumeamua kuupa jina mchezo wetu jina la rais wetu kwa sababu ya heshima tulionayo kama vijana. Kwanza kwa kunipa nafasi mimi kama kijana ili nitambue vipaji vya vijana wenzangu na kuwasogeza nafasi ambayo Mungu anataka wafike.